Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, chaneli ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhullah. Leo nikukaribishe tena na nikualike katika kipindi hichi bora, kipindi cha siri ya maisha katika ndoto. Je, ipo siri ipi ndani ya maisha yako katika ndoto zako? Hapa tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, lengo kubwa ni kukuletea taaluma na mafanikio yaliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kama tulivyoona episode zilizopita, tumechambua mambo mengi sana, na kwa huruma na utukufu wake Allah, watu sasa wameamka, watu wametoka katika usingizi uliokuwa mzito kabisa. Na kabla ya yote, naomba kwanza tumsalimie Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, na baada hapa tutaona leo ni kitu gani ambacho tunakizungumzia katika studio hii bora Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Na mwalimu Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah, vipi hali yako mwalimu?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tupo katika mwezi wa Rajab, mwezi 27, tuna jambo letu.
Naam. Mashaallah. Allahu akbar. Nimeiona jambo kwamba linakwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa, na ukazungumzia kwamba kuna watu ambao wamedhulumiwa, kuna watu wanataka kuuza nyumba zao, viwanja vyao na mambo kemkem, watu wanataka kufanikiwa katika mambo yao.
Sahih.
Upo utaratibu ambao umeuelezea.
Sahih.
Je, unaweza kugusia kidogo kwa hapo?
Mimi niseme ni kwamba watu wafanye jitihada.
Naam.
Mwezi huu wa Rajab una mambo makubwa sana, lakini kadhalika vile vile ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa, kuna ile dua ya Nabii Yunus inakwenda kufanyika mnamo tarehe 27, yani mwezi 27 katika mwezi huu wa Rajab, sio ya kukosa.
Haswa. Mashallah.
Tutafuatilia katika klipu zetu, mambo ni mazuri insha Allah.
Shukrani sana. Na sisi kama tutakuwa tuko pamoja, basi mitandao yetu itakuwa ipo live kabisa, na pia hata channel ya kwake Dr.
Sahih.
Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali itakuwa iko live katika kurushia dua hiyo maalum kabisa. Naamini ndugu yangu utakuwa sambamba kabisa na awali yote, ili usiweze kupotea katika jambo hilo, ili upate taarifa zilizokuwa bora kabisa, basi chukua namba unazoziona katika skrini hapo uweze kumtafuta Dr. Sheikh Yusuf Diwan, atakupa utaratibu wa tarehe 27 ya mwezi wa Rajab insha Allah biidhnillahi alkarim. Na ndugu mtazamaji, tunaendelea katika kipindi chetu cha siri ya maisha katika ndoto. Ipo siri gani ya maisha ndani ya ndoto? Ni siri gani haswa? Tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan tutapata maalumati yaliyokuwa bora kabisa. Episode ya kwanza tuliona ni nini na nini, lakini episode ya pili tukafuatilia kwa kina zaidi, tukaona mambo mazuri zaidi, na hii episode ya tatu ndiyo episode ambayo mimi naamini mimi na wewe tukiwa sambamba katika episode hii, basi kuna mambo mazuri kabisa tutakayoweza kujifunza na kuona mwelekeo mzuri kabisa katika siri ya maisha katika ndoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, leo mimi nataka niulize swali pamoja na ndugu mtazamaji ili tuweze kupata maalumati na faida zilizokuwa bora kabisa.
Yalla yalla. Sahih.
Ndani ya swali langu la leo mwalimu, nilikuwa nataka kukuuliza, je, kuna aina ngapi za ndoto na ni upi mwelekeo wa ndoto?
Sahih.
Hapo kwako Dr. Sheikh Yusuf Diwan, nataka tuchambulie vizuri kabisa ili mimi na ndugu mtazamaji tupate kupata maalumati yaliokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim.
Tayib.
Naam.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam.
Hunaka thalathatu anwa'in lirru'ya. Kuna aina tatu za ndoto.
Naam.
Ambazo bila shaka watu wote ndio hutembea katika aina hizo.
Naam.
Naam. Na aina hizo ya kwanza kabisa ru'ya bushra min Allah. Kuna ndoto ambayo yenyewe ni bishara kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika kuna ru'ya min shaitan, kwa maana kuna ndoto ambayo yenyewe ndoto hiyo inatokana na shaitan katika hali za aina kadha. Lakini ya tatu, ru'yan yuhadithu biha al-insanu nafsuhu. Kuna ile ndoto ambapo mwanadamu anaweka kitu sana katika nafsi yake, matokeo yake anapokwenda kulala kinamjia katika taswira na anaota katika hali za namna hiyo.
Hakika.
Hizi ndio aina za ndoto, kwa maana aina tatu za ndoto.
Naam.
Na hizi si kwa maneno ambayo nimeamua kuyasema mimi, bali min qauli rasuli sallallahu Ni kutokana na kauli ya Bwana Mtume Muhammad
alayhi wasallam. Naam. sallallahu alayhi
wasallama. Bwana Mtume anasema arruya thalathatun, ya kwamba ndoto zimegawanywa katika sehemu ngapi? Tatu. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad Anasema faruya, ipo ndoto ambayo bushra minallahi, hiyo ni bishara kutoka kwake Allah
sallallahu alayhi wasallam. subhanahu wa ta'ala.
Lakini kadhalika wa ru'ya minashaitani, na kuna ndoto nyingine yenyewe inatokana na shaitan. Wa ru'ya yuhaddithu biha al-insanu nafsuhu fayaraha. Lakini kuna ndoto ambayo mwanadamu anaweka sana kitu katika nafsi yake, hatima yake ni kuja kukiona akiwa ndani ya usingizi wake.
Naam.
Kwa hiyo hizi ni aina tatu za ndoto, na nafikiri nitakuwa nimejibu kwa ufasaha lile swali lako. Je, ndoto zina aina ngapi? Zina aina tatu kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Lakini katika swali lako ili ukaweka swali pacha ya kwamba je, ndoto ina wajihi wa aina yani mwelekeo wa aina gani? Mimi nikwambie tu al-akhi Sheikh Ahmad, ndoto ina mielekeo ya aina mbili tu.
Naam, Naam.
Mielekeo ya aina ngapi?
Mbili.
Mbili tu. Kwa maana ndoto ina mwelekeo ya kuwa ni ndoto njema au ina mwelekeo ya kuwa ni ndoto mbaya. Khalas, habari imekwisha.
Tayeb.
Cha tatu hakuna hapo, ni vitu viwili tu. Sasa vipi huu mwelekeo wa ndoto njema au ndoto nzuri? Kwanza unakuwaje? Moja.
Naam.
Lakini pili, kwa yule ambaye atakayepata ndoto njema, ni kitu gani kinachotakiwa yeye kufanya? Hili ni jambo la msingi sana ambalo wafasiri wetu wengi sana hizi njia hawapiti kabisa. Na hii inakuwa kidogo ni mushkil katika ilmu ya masala ya tafsiri ya ndoto.
Naam.
Bila shaka tunaposema ndoto inapokuwa nzuri, idhara almuslimu ru'yan salihatan, ikiwa kama muislamu atalala na kisha akaota ndoto iliyokuwa nzuri, fa alaihi bitali, kwanza inatakiwa afanye haya yafuatayo. Jambo la kwanza, umelala mathalan ukaota upo Makka, upo pale katika Al-Kaaba na wewe unatekeleza zile ibada za haji. Bila shaka hii ni ndoto ambayo kwa kila Muislamu itakuwa kwake ni nzuri, ni ya furaha, ya faraja, ya amani, na hata akiamka baada ya ndoto hii atajisikia furaha. Yani nimeota nipo kwenye ibada, tena ibada ya haji. Bila shaka hii inatengeneza furaha ya hali ya namna hii. Sasa Muislamu anapoota ndoto nzuri akaipenda ile ndoto, baadaye kaamka afanye nini? Hili ndio jambo nataka niwaambie ndugu zangu pamoja nawe al-akhi Sheikh Ahmad.
Tayyib, karibu.
Tunasema jambo la kwanza, an yahmidallaha ala dhalik. Yani ukiota ndoto iliyokuwa nzuri alafu ukaamka, jambo la kwanza linatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukujalia wewe kuota ndoto iliyo Nzuri, maana yake useme alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin
Wangapi mnaota na mnasema hivyo? Kuanzia sasa chukueni utaratibu huu, mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika jambo la pili ambalo linalotakiwa mtu kufanya baada ya kuwa umeota ndoto nzuri ikakufurahisha, baada ya kumshukuru Allah, jambo la pili an yuabiraha linafsihi, aanze mtu huyu kuitafsiri hiyo ndoto yeye mwenyewe.
Ya yenyewe.
Kwa maana lazima uanze kuitafsiri kwanza wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwenyewe.
La imekushinda kuitafsiri wewe mwenyewe, ajitahidi sana kumweleza ndoto hiyo mtu mwenye ilmu ya ndoto, ili aanze kumfasiria na kumweleza kilichofichwa katika ndoto hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kutokana na mambo mazuri mazuri katika hali ya aina moja au nyingine.
Ndoto. Ndoto. Mazuri. Naam.
Hapa umepaona sasa sehemu ya pili.
Naam.
Maana yake yani mtu ameota ndoto nzuri inafurahisha, inaleta faraja, inaleta amani, amshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Naam.
Kisha baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, aitafsiri hiyo ndoto yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Akishindwa kuifasiri yeye mwenyewe, basi amueleze ndoto hiyo mjuzi wa ndoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili aweze kumfasiria.
Ndoto. Naam.
Tutakuja kueleza hapo baadaye utamjuaje huyu ninayemweleza ni mjuzi wa ndoto au ndio wale wale katika mazingira kama haya. Tutakuja kueleza vizuri. Lakini kitu cha tatu kinatakiwa, la yukhbiru biha illa nasihan au labiban au habiban, wala yukhbiru biha hasidan au kariha.
Naam.
Miongoni mwa mambo yaliokuwa bora kabisa kwako wewe ndugu yangu, baada ya kuota ndoto iliyokuwa nzuri, hatua ya tatu ya kufanya ni nini? La yukhbiru biha illa nasihan, asimuelezee yoyote ndoto nzuri aliyoota isipokuwa yule mtu ambaye yeye kanuni ya mtu huyo ni mtoa nasaha. Swali la msingi, je, watu wanawauliza watoa nasaha ndoto zao au wanazipeleka kwa watu ambao bila shaka wanaojinasibisha na ufasiri wa ndoto?
Ndoto.
Hiyo ndo shida ipo mahala hapa. Kwa hiyo usimueleze isipokuwa mtu mwenye kutoa nasaha, au labiban, au mtu mwenye uelewa wa hali ya juu kuhusiana na masala ya ndoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala, au habiban, au awe ni mtu kipenzi mwenye yani kipenzi chako ndio ambaye unaweza ukamweleza hiyo ndoto.
Hakika kabisa. Nasaha. Uelewa. Ndoto. Ukamweleza.
Wala yukhbiru biha hasidan, na wala asimweleze ndoto yako, kwa maana usimweleze mtu ndoto yako iliyokuwa nzuri mtu ambaye aliye hasidi au karihan, au mtu mwenye chuki na wewe, usije ukamweleza ndoto zako. Akijua ndoto yako ni nzuri, akajua tafsiri ya ndoto zako kiukamilifu, atazivuruga vuruga na kuziharibu haribu katika hali za namna hiyo. Na haya si maneno yangu, inawezekana ikaonekana maneno ya Sheikh Diwan, la, min qawlihi nabii sallallahu alayhi wasallama, hayo ni katika maneno ya Bwana Mtume Muhammadin Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha raa ahadukum ru'yan yuhibbuha fa innama hiya min Allahi falyahmidillaha alayha waliyuhaddithu biha.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Anasema Bwana Mtume Muhammad, pindi ambapo atapona mmoja wenu ndoto ambayo bila shaka anaipenda sana, basi ajue hiyo ndoto imetoka kwa nani?
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Afanye nini? Faliyuhmidillaha alaiha, amshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kumletea kuiota ndoto njema yenye faraja na furaha upande wake.
Jalla jalalu.
Kisha baada ya hapo afanye nini? Waliyuhadith biha, alafu aisimulie.
Allahu akbar.
Waambie sasa, kaa na kipenzi chako au mtu mwenye akili sawa sawa, au mtu mtoa nasaha, kaa naye sasa, mwambie mimi nimeota ndoto kadha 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 kadha, ndoto nzuri biidhnillah subhanahu Wa ta'ala. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na akasema tena Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi la taqusu ru'ya illa ala alimin au nasihin, ya kwamba msije mkasimulia ndoto kwa kila mtu, bali simulieni ndoto kwa mtu mjuzi wa ndoto au mtu mwenye kutoa nasaha.
wasallam,
Hao ndio watu pekee Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wasimuliwe. Fi riwaya, na katika riwaya, la tuqasu, aisisimuliwe ndoto, ili anna alalima, isipokuwa kwa sababu mwanachuoni au mwenye ilmu ya ndoto au nasiha au mtu ambaye anatoa nasaha, yakhtarani ahsanal maani min ta'wiliha bikhilafi alhasidi waljahili. Hawa watu wawili, mwenye ilmu ya ndoto yenyewe lakini namtoa nasaha, hawa huwa wanachagua maana iliyokuwa nzuri, Tena maana ambayo itakayojenga katika taawili zao, bikhilafi alhasidi waljahili.
Hakika. Naam.
Tofauti na mtu hasidi pamoja na mtu mjinga katika hali za namna hiyo. Unajua hapa kuna mambo makubwa sana, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam.
Yani mtu unaota ndoto anakuambia, kuna mtu alishawahi kuota anakunywa Coca-Cola, akaambiwa ukimota unakunywa Coca-Cola wewe umerogwa. Ukiota unakunywa Pepsi wewe una mizimu. Ukiota unakunywa Fanta wewe una vibwengu. Basi hebu angalia tafsiri mufasiri huyo, na yupo mtandaoni, hana wasiwasi wala hajui kabisa anachokifanya ni kitu gani. Anawaambia watu vitu vya ajabu ajabu kwa kiwango hicho katika hali ya namna hiyo. Masadiri, kwa maana chimbuko la tafsiri ya ndoto kwa mfano wa hali ya namna hii imepatikana wapi hiyo? Kwa hiyo unakuta ni vitu vya mauzauza. Kwa hiyo kama ndoto mtu ameota ndoto nzuri, huu ndio utaratibu ambao tunaelekezwa kwa mujibu wa sharia na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Sasa mtu akiota ndoto mbaya afanye nini? Ndio nataka nije nimalizie hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
Au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Ndugu mtazamaji, hapa tuko pamoja kabisa kuona jambo zuri likiendelea kwa wakati huu maalum. Tunakuja kuona ndani ya mwelekeo wa ndoto yako ambayo unaiota, je, ni mtu gani kumbe unapaswa kumpelekea au kumhadithia au kumtafsiri apate kuweka tafsiri ya ndoto yako. Na hapa kuna mambo mengi sana ya kujifunza, kwa sababu sasa hivi kama anavyoongea Dr. Sheikh Yusuf Diwan, wapo matabibu wengi sana, wapo wajuzi wengi sana, na ndani ya wajuzi kuna wajuzi zaidi. Wenyewe kazi yao kubwa, akiamka tu asubuhi ameingia mtandaoni, anaanza kazi ya kutafsiri. Je, unatafsiri kitu ambacho unakijua? Je, huyo unayemtafsiria ndoto unamjua yupo katika mazingira yepi, na hiyo ndoto yake ina bishara ipi? Ndio vitu muhimu sana. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nikushauri ndugu mtazamaji, si kila unayemuona na tafsiri ndoto basi yupo katika uwezo mkubwa wa kutafsiri ndoto. Hapana, bali wengine wapo na mambo yao tu binafsi kabisa, lakini wewe unachotaka kukifanya tu ni kuona kwamba huyu mtu ni swale, huyu ni mtu mwema kwangu, anafaa kabisa mimi nimuhadithie hii ndoto yangu ili niweze kupata maalumati yaliyokuwa bora kabisa. Lakini huyu ni hasidi, nikimuelezea atakuja kunichonganisha na watu, achana naye kabisa. Haya ndiyo mambo ambayo unatakiwa uyashikilie ndugu mtazamaji, na yule ambaye unanifuatilia muda huu. Sasa hapa mi naomba nimuulize Dr. Sheikh Yusuf Diwan, nirudishe kidogo hapo nyuma. Umetuambia kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametushauri pale ambapo tunapoota ndoto nzuri basi tuzihadithie.
Sahihi.
Na kuna wakati mwingine unakuta ninapata mimi kuota ndoto nikahisi kwamba ni nzuri, lakini yule ambaye nilomhadithia ni mtu swaleh, Mtu mwema, ile bishara ndoto ile tayari mimi nimehadithia kwa watu, lakini kafuata mtu mwema ndani ile hadithi ile ndoto ilomhadithia, kumbe ile ndoto sio nzuri. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndoto nzuri tutakapokuwa tunaziota tuzihadithie. Sasa hapa imekaaje hii mwalimu?
Ndoto nzuri inatakiwa umtazame pia mtu wa kumhadithia. Ndio maana tumeeleza watu wanaofaa kuhadithiwa.
Naam.
Tumesema mtu anayefaa ni nasih, mtu ambaye anayetoa nasaha, au labiban, au kadhalika mtu ambaye mwenye ufahamu na uelewa mzuri wa ndoto.
Naam.
Lakini tukasema au habiban, au kipenzi chako.
Naam.
Maana kuna wakati mtu anasimulia ndoto sio ifasiriwe, ni kwa sababu yeye kaipenda, sasa anamsimulia kipenzi wake katika hali za namna hiyo.
Hakika.
Sasa hawa ndio watu ambao kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad ametueleza tuwasimulie hao biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hasa ndoto ikiwa nzuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam wa ta'ala. Naam. Nzuri wa ta'ala. Naam.
Lakini tukija katika wajihi wa pili, kwa maana katika sehemu ya pili, idha raa almuslimu hulman sayia, mwanadamu anapolala na kisha akaota ndoto mbaya, ndoto chafu, ndoto inatisha, inamfanya aingie uoga na wasiwasi katika hali za namna hiyo.
Naam. Mbaya. Naam.
Nini afanye katika hali za namna hiyo? Fa alaihi bitali, huyu inatakiwa ayafanye haya. Je, ndugu yangu ambaye kwa sasa unatufuatilia, je, haya huwa unayafanya? Kama huyafanyi basi kuanzia sasa ukipata ndoto fanya haya biidhnillah. Jambo la kwanza, wewe ambaye unaota ndoto inatisha, ndoto mbaya, ndoto inahuzunisha na mfano wa hayo, bas an yabsuqa an yasarihi thalathan.
Naam.
Ukiamka tu basi jambo la kufanya, tema upande wako wa kushoto mara tatu, fanya pu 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 mara tatu.
Yani hapo tayari kaishaota ndoto yake, alafu kashtuka.
Naam, naam, kashtuka. Naam.
Jambo la kwanza ni hilo.
Jambo la kwanza afanye hivyo. Kufanya hivi kuna maana kubwa tutakuja kuiona mbele biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa. Naam.
Lakini jambo la pili, an yastaidha billahi minash shaitan, ajilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shaitan.
Shaitani.
Thalathan, mara tatu. Aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam. Mina shaitani rajim.
Mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Hili ni jambo la pili, inatakiwa mtu aseme aliota ndoto mbaya.
Mbaya.
Baada ya kutema upande wako wa kushoto, sasa unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim mara tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mara tatu. Wa ta'ala. Naam.
Jambo la tatu, yastaidhu billahi min sharriha, ajilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shari ya ndoto hiyo.
Ndoto hiyo.
Kwa maana aseme a'udhu billahi au a'udhu billahi min sharri hadhihi ar-ru'ya, hadhihi ar-ru'ya, ninajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shari ya ndoto hii.
Arruya. Ndoto hii.
Aseme haya maneno. Je, haya unayafanya? Kama huyafanyi, anza sasa. Ukiota ndoto mbaya, sema haya maneno, alafu nitakwambia natija yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Jambo la nne, an yaquma fayusalli, asimame na kisha asali. Kwa maana tayari umeota ndoto chafu, ikakutisha ile ndoto, ukaamka ukatema upande wako wa kushoto, kisha ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim mara tatu, kisha ukasema a'udhu billahi min sharri hadhihi ru'ya, kisha baada ya hapo sasa amka, chukua udhu, swali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fanya hivi utaona natija yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tano la kufanya, ayughayyiru aljunuba alladhi kana naiman alayhi, abadilishe upande ambao alikuwa amelalia. Kama ulikuwa amelalia ubavu wa kushoto, basi geuka lalia ubavu wa kulia katika hali ya namna hiyo.
Kulia.
Idha arada muwasalata naumi, lakini huyu ni yule ambaye anataka kuendelea kulala.
Kulala.
Walau kana yuhawilu ila shimal, hata kama kugeuka, yani anageukia upande wa kushoto, lakini lazima abadilishe upande katika hali namna hiyo.
Mpande.
Wadhalika lidhahiri alhadith, na hayo ni kwa sababu ya dhahiri ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini jambo la sita, la yukhbiru biha ahadan minan nas, Asimweleze yoyote miongoni mwa watu.
Tayib.
Kwa maana uanze kusimulia ndoto chafu, unawasimulia watu, bana, mi jana nimeota nazini tena. Ha, we nakuwaje? Ndoto chafu za ovyo ovyo za ajabu ajabu, la yukhbiru biha ahadan, asimsimulie mtu minan nasi. Sawa. Na jambo la nane, la yufassiruha linafsihi wala yatlubu tafsiruha, wala yatlubu tafsiraha.
Naam. Tafsiri.
Sawa, tunasema vile vile asianze kupata tabu ya kuifasiri ndoto ye mwenyewe ya kwamba ameota anafanya zinaa. Maana yake nini? Maana yake usipate tabu ya namna hiyo, wala yatlubu tafsiraha, na wala asipate tabu sana ya kutafuta tafsiri ya hii ndoto ni nini, pate tabu ya namna gani katika vitu vya hali ya namna hii.
Naam.
Kwa hiyo miongoni mwa mambo ya msingi, ikiwa ndoto chafu, kaa nayo mwenyewe, usisimulie simulie watu katika hali za namna hii.
Naam. Naam. Naam.
Naam,
Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwani.
yallah,
Mimi naomba nikuulize maswali mawili katika kipengele hicho kimoja.
sahih.
Umetuambia kwamba Mtume Muhammad SAW akatushauri pia tutakapoziota hizi ndoto mbaya, yapo mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye.
Naam, sahih,
Miongoni mwa mambo haya ni mambo saba kwa ukamilifu wake.
sahih,
Sasa mimi hapa nataka niguse kipengele namba 4 alafu nikuulize swali.
sahih.
Katika hii swala ambayo tumeambiwa tusali ni ya sunna. Sasa sijajua kwanza hii sunna ni zile miongoni mwa zile sunna za usiku. Hilo lilikuwa swali langu la kwanza. Na swali langu la pili, yawezekana katika ndoto ambazo nilizoziota ni ndoto mbaya sana, imenikera yani mpaka imeamua kunishtua, nikaona kwamba ndoto mbaya, nikafanya hatua zote hizo ambazo nilizozifanya, hatua saba. Na baada ya ndoto hii, baada ya kufanya hatua zote hizo, bado nilivyolala nikaona huu upande nilikuwa nimelala ni wa kushoto, hebu ngoja nilale upande wa kulia. Bado nikalala, ile ndoto ikawa najirejea tena. Hapa kuna kuwa na kitu gani mwalimu?
Sahihi kabisa. Miongoni mwa mambo ya msingi, kwanza nikianza pale, ile swala ni swala gani?
Naam.
Ni katika zile suna ni laili, sunna za usiku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila.
Usiku, tayib. Ila qalila, tayib. Qusmi qalila, tayib. Waratil Qur'ana tartila. Naam.
Kwa hiyo anafanya zile swala za usiku biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar. Naam. Shukran.
Lakini jambo la pili, kuna huyu mtu analala lakini kaamka. Baada ya kuamka sasa imemtisha ile ndoto, kafanya taratibu zote, baadaye karudi kulala, ikajerejea tena.
Naam. Naam.
Maana yake ndoto hii ina lake jambo. Kwa kuwa ina lake jambo, mtafute aliman, mjuzi, mtafute nasiha, mtu nasaha, mtafute labiban, sawa, mwenye utambuzi na uelewa mkubwa katika ndoto, mtafute habiban.
Naam.
Hawa ndio watu wanne wanaotakiwa wewe ufanyeje, wahadithie sasa hiyo ndoto yako, sababu si ya kawaida hii, ina taarifa inakupa.
Wafat. Naam.
Kwa hiyo usiipuuzie, ndio maana yake katika hali ya namna hii.
Allahu akbar.
Ikijirejea maana yake ina taarifa, si katika hali ya kawaida. Tunakwenda sawa?
Tayib. Naam.
Na hayo min qauli sallallahu alayhi wasallama, ni katika kauli ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anasema idha raa ahadukum ru'ya yakrahuha, atapoona mmoja wenu ndoto ambayo anayechukia, falyubsiq an yasarihi, ateme upande wake wa kushoto, thalathan, mara tatu, waliyasta'idh billahi minash shaitan thalatha, na ajilinde kutokana na shaitani mara ngapi?
Kushoto. Mara tatu.
Waliyatahawal an jambihi alladhi kana alayhi, na abadilishe upande ambao alikuwa amelalia.
Amelala.
Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine anasema waliyasta'idh billahi min sharriha, na ajilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shari ya ndoto hiyo.
Ndoto.
Sasa je, nini natija atakayopata baada ya kufanya hayo? Fa innaha la tadhurruhu, akifanya hivyo hii ndoto hata kama ilikuwa na madhara haitamdhuru tena katika hali ya aina moja au nyingine.
Allahu akbar.
Unajua na ndio maana tunasema kuna hatari ya kupeleka taarifa au ndoto kwa watu ambao wasiokuwa na maarifa ya ndoto.
Watu.
Wewe unaota anakuambia wewe umerogwa. Haya maneno anayoyasema ndio uchawi wenyewe, maanake kuroga yeye sasa katika hali za namna hiyo.
Hakika.
Na kweli mambo yanakuwa kwa mujibu wa ndoto namna ilivyo, ile muabiri anavyoiabir ndivyo inavyofuata zile njia katika mazingira kama hayo.
Hakika.
Kwa hiyo ni hatari sana, lazima mtu atulie vizuri katika hali ya namna hiyo. Sasa nikimalizia hapa kwa hii hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad kutoka kwa Jabir qal, amesema Jaa arabiyu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja muarabu mmoja kwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Faqala ya Rasul Allah, yule muarabu akamwambia, ewe Mtume wa Allah, raaitu fil manami kaanna rasi duriba fatadahraja fashtadadtu ala atharihi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lil a'rabi la tuhaddithi an-nasa bitala'ubi ash-shaytani bik fi manamik. Wa fi riwaya faman ra'a ma yakrahu falyaqum falyusalli. Tunakwenda sawa?
Naam.
Mtume sallallahu alayhi wasallama alijiwa na Muarabu. Yule Mwarabu akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, raaitu fil manami, mimi nimelala nikaota, nimeona usingizini kwangu, kaanna rasi dhuriba, kama vile kichwa changu kimekatwa vile. Baada ya kukatwa, fatadaharaja, kikaanza kuwa kinabiringita pale, kinakimbia kile kichwa katika mazingira kama haya. Fashtadadtu ala atharihi, anasema kiwiliwili changu ikawa nyuma ya kile kichwa wakati kinakimbia, kiwiliwili kinakifata kile kichwa chake katika mazingira kama haya.
Kimbia. Naam.
Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema lil arabi, kumwambia yule Mwarabu, la tuhadithi nnasa bitalaubi shaitani bik fi manamik, usio unaongelea upuuzi huu, unaongea mambo gani haya? Yani unazungumza namna unavyochezewa na sheitani usingizini mwako, unahadithia kweli mambo ya namna hii? Kwa hiyo kuna vitu vya ajabu ajabu, mfano wa hivi sio vya kusimulia.
Hakika.
Sio vya kusimulia kabisa. Mambo mengine ukiyaota, pita katika hizi hatua ambazo tumekueleza, khalas, unakuwa umemaliza mzizi wa fitna.
Naam. Tayib.
Hakuna haja ya kumtafuta nani anifasirie, nani anielezee katika habari za hali ya namna hii.
Naam.
Mtume alimkataza, anamwambia usije ukawa unahadithia upuuzi upuuzi unaota katika ndoto.
Naam.
Mtu anaota anafanya jimai, basi yeye anahadithia hadithia ovyo tu. Che, mimi jana usiku nimeota nafanya tendo la ndoa, nimesikia raha kweli kweli. We vipi? Yaani shetani anakuchezea, anakugeuza geuza anavyotaka.
Subhanallah.
Fata taratibu hizi, siku nyingine upate tena mandoto ya ovyo ovyo kwa kiwango hiki biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa ta'ala. Naam.
Katika riwaya anasema faman raa ma yakrahu, yeyote yule ambaye atakayeona ndoto chafu ambayo anaichukia, falyakum falyusal, asimame na asali, atakuwa amemaliza mzizi wa fitna.
Aswali.
Al-akhi Sheikh Ahmad, kwa leo nitakuwa nimeishia hapa, na nimwambie tu ndugu yangu ambaye anayetufuatilia biidhnillah, katika episode yetu ijayo tutakwenda kutazama halatu ruya, kwa maana hali ya ndoto.
Naam. Naam. Ndoto.
Je, hii ndoto hali yake ni nini? Ni muda uliopita, au hali yake inakuambia matukio ya sasa, au hali yake inakuambia matukio yajayo?
Yajayo.
Na hapa ndo kwenye ilmu na maarifa mazuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Tukiwa katika studio hii, yapo mambo mengi sana ya kujifunza, yapo mambo mengi sana ya kupata taaluma iliyokuwa bora kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi maalum ni siri ya maisha katika ndoto. Hapa tunakuja kuona Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali akituchambulia vizuri kabisa kwa ufasaha uliokuwa bora kabisa, na tukaona kwamba ndani ya siri ya maisha katika ndoto vipo vitu vingi sana ambavyo vime contain ndani yake. Sasa ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia katika kipindi hichi, bora na kubwa zaidi ni kuendelea kutufuatilia katika kipindi hichi, na kama alivyoacha kutueleza mwalimu hapa, lipo jambo ambalo linakuja katika episodi namba 4. Ni episodi ambayo itakuwa na maalumati mengi zaidi na utaratibu uliokuwa bora kabisa ili kuweza kuona ni mambo gani yanaendelea. Usikose kutufuatilia katika channel zetu hizi bora, na usikose kutufuatilia vyema kabisa. Kila siku tutakuwa tunaenda live, lakini vile vile tutakuwa tunaenda katika channel yake Dr. Sheikh Yusuf Diwan masaa kama haya na muda kama huu. Na kama kuna mengine mengi unayohitajia, basi mfike Dr. Sheikh Yusuf Diwan kwa namba hizo zinazopita chini ya skrini yako, na uweze kumtafuta na upate maalumati zaidi yaliyokuwa bora biidhnillahi alkarim. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kinachokujia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au Unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.